Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul kiram, mtazamaji Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Bila shaka leo tumepata ugeni hapa studio, na ugeni huu basi nikasema hapana, nisiwe mchoyo wa fadhila, nawe basi tuweze kukufikishia nawe angalau upate ufahamu mawili matatu kutoka katika ugeni huu bila shaka, lakini kadhalika naamini tunaweza kupata majibu ya yale masali mbalimbali ambayo tulikuwa tukijiuliza katika hali ya namna moja ama nyingine. Mwongozaji anaitwa Ridhwan Sharif, lakini nipo naye ustadhi hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Jina letu tafadhali bwana.
Naitwa Baraka Ramadhani Zaidi Baraka.
Baraka Ramadhani Zaidi Baraka.
Ndio.
Naam Sheikh. Kuna kijana bila shaka tumemuona, tumewahi kuwa naye wakati katika baada ya khutba ya Sheikh Othman Maalim bila shaka, na Sheikh Othman alionekana kuingiwa na hali ya simanzi hivi, kana kwamba yamemuingia vizuri yale ambayo aliyasema kijana mdogo takriban miaka 7 hivi, na Sheikh Othman akaonekana kumkubali sana. Kwanza uliyepokeaje yale Sheikh?
Mimi nimeshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa kunipa neema hii ya mtoto huyu kuongea maneno makubwa mazuri hadi Sheikh Othman Maalim akakubali yani. Lakini ana haki ya kukubali kwa sababu gani? Kuna baadhi ya mwenendo alioteremka nao kile kijana ndio mwenendo ule wa Othman Maalim, mashaallah, alhamdulillah. Kuna baadhi ya vitu alivichukua. Kuna kitabu nikisoma cha sira nadhani kiliko Othman Maalim, lakini sijajua kama ni yeye au sio yeye. Kwa kuna baadhi ya vitu kidogo alivichukua chukua nini. Kwa sababu anza kabila neema kujua kusoma soma kidogo. Kwa hiyo alihifadhi baadhi ya vitu. Na ndio maana alikuwa akiongea lazima shekhe ana tikisa kichwa, sababu kuna mambo yanaendana, ni vile kuna vitu ambavyo alivichukua yeye ambavyo vyake yeye Othman Maalim, mashaallah, alhamdulillah.
Kijana wetu ni kijana wetu wa kumzaa kabisa huyu.
Naam. Ndio. Huyu wa kwanza. Mashaallah.
Kwa hiyo baada ya yeye wapo wengine na wangapi bila shaka?
Inshallah na watoto watatu. Huyu ndio wa kwanza, kuna wa pili anaitwa Umu Kuruthumu, mwingine anaitwa Aisha.
Turudi katika upande wa Sheikh Ramadhan. Shekhe mdogo naweza kusema inawezekana kuliko hata mashekhe wote, inawezekana katika hali namna moja ama nyingine, na walillahi alhamdu. Hiki ni kipaji au ilikuwa yani ulifahamu vipi kwanza kuhusiana na hiki ambacho ipo nacho?
Alhamdulillah. Hiyo ni neema tu katika neema ya Allah tabaraka wa taala. Kweli ana kipaji. Hiyo ni kipaji, lakini na alisoma soma kidogo madrasa, lakini madrasa yenyewe ile madrasa kama ndio vile, si unajua? Alikuwa nikumbuza upo nisomee upo sura gani, anasema mimi nipo alifu. Nipo mimi alifu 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 alifu. Lakini sasa nikimchunguza lafidhi yake, yani anavyoongea, yani akisoma Qur'ani anaisoma vizuri kwa ufasaha kabisa. Sasa lakini kuna yani kazi ya idawa yeye mwenyewe kuipenda, anaipenda mwenyewe kufanya kazi hii. Yeye mwenyewe ndo anapenda kufanya kazi hii kwa sababu aliathirika. Sababu mimi nyumbani kwangu napenda sana kusikiliza baadhi ya mawaidha ya mashekhe kutoka Arabuni, Tanzania, Zanzibar kama Othman Maalim, Kishki. Kuna mashekhe wa Kisunna ambao kuna Qasim Mafuta. Kwa hiyo mimi huwa nipo sina ubaguzi wa kuangalia mashekhe. Hapana, mimi mashekhe wote naangalia, wote kila mazingira nasikiliza vizuri. Sasa napokuwa nasikiliza ile clip, dogo anakuwa karibu yangu mimi. Kwa anapenda, navutiwa.
Kwa mara ya kwanza kabisa ulipoanza kumsikia ama alianza kutoa, alizungumzia nini na ilikuwa wapi kama una kumbukumbu vizuri?
Mashallah, alhamdulillah. Mimi kwanza kwa mara kwanza kabisa mimi nilikuwa na rafiki yangu kama mdogo wangu. Nilikuwa nafanya biashara, sisi tupo watu minadani. Sio tunao Tanzania, tupo Morogoro, kwa wapi wapi. Sasa nilikuwa naishi mji mmoja wa Turiani kibiashara. Kuna baadhi ya vijana nilikuwa nao wanafanya ibada kama mimi, mashallah, alhamdulillah. Sasa kuna kijana mmoja tu Shabani alikuwa ni ana fikra ya kitablighi. Kwa hiyo nilivamisha kibiashara nyumbani kuja Dar es Salaam, na maana na yeye ataka aje, nikaa ninaishi naye pale nyumbani. Yule dogo alikuwa anapenda sana kutoa mawaidha misikitini. Kwa hiyo anapenda kutembea. Wapo wawili, kuna huyu ana kaka yake ambaye ni mtoto wa shemeji yangu. Ambaye shemeji yangu mimi nimemuoa dada yake. Anasema na mimi nataka shehe mwanangu umlee. Kwa hiyo ninaishi naye panaitwa Rajum. Kwa yule kijana wangu, rafiki yangu aitwa Shabani, akawa anapenda sana kwenda nao watoto msikitini kutoa mawaidha hizo kitabu tablighi, unajua? Sasa watoto waliathirika sana. Akiwa bado wadogo, miaka 3, kuna mwingine miaka 3.
Huyu ana miaka 3, yule sio miaka kama 4 au 5 hivi, sikosei, au 6. Sasa wakaathirika. Wakaniambia baba, mimi nataka naweza kutoa dawa, nitoe mawaidha. Nikamwambia sasa utatoa mawaidha. Nikamwambia unatoa mawaidha vipi wakati kusoma mjui? Mimi nataka tusome madrasa, tukisoma madrasa tukishajua tutaweza kutoa mawaidha. Basi kama inshallah. Nikamwambia kama mnaweza kutoa mawaidha inshallah someni, au sio? Lakini mimi nikapeleka madrasa. Nilikuwa nasoma madrasa, lakini madrasa yenyewe kuna kidanki. Sio unajua, sio ile madrasa ile ya kiela nyingi, sio ile ya kuna kidanki tu, sio unajua? Lakini kuna madrasa moja nilipeleka ya Kisuni, ilikuwa ipo barabarani pale nyumbani. Katika ile bomoa ule msikiti ulibomolewa. Kama alisoma miezi 3 au miezi 4. Wakawa hawaendi madrasa. Nikapeleka madrasa moja jirani yetu tena kwa Sheikh Mangi, inaitwa Sheikh Mangi, sheikh mmoja hivi. Pale tena hivyo hivyo wasoma ni alifu alifu alifu. Lakini sasa wakawa wanahifadhi, kuna baadhi ya lugha wanafundisha ile lugha ya Kiarabu kuhusu mtume kafanyaje kadha wa kadha wa kadha. Lakini sasa kisomea mimi naona kama wanaenda wana usahihi wa kuongea kutokana na lafidhi yao, hasa huyu. Sasa mbona mtoto ana lafidhi nzuri, hapo bado ni mdogo. Nikamwambia mamake, sikiliza, hebu kwanza mtoto huyu mfundishe alif b t th j n nini nini, mfundishe. Alafu kuna aina ya usomaji wa sisi tunaita kuhiji. Sisi watu wa Kigoma Ujiji. Ndio usomaji wa kuhiji, nini nini nini, hebu mpige huyo. Kwa hiyo akawa anampiga piga piga kuhiji, nini nini al-Fataha nini nini, mimi sifahamu, unajua. Sijui. Kwa hiyo akawa anasoma soma, lakini baadaye kwa sababu mimi ni tabia, mimi nikiamua jambo langu naamua. Nasema tena nafanya talent. Nikaa na hapa msafu, hebu someni. Kama msafu wanasoma, nikasema ala, kumbe wana vitu. Kama mbona nifadhishe hifadhi aya hii moja. Ukimwambia hifadhi aya, anahifadhi kabisa kichwani, anaisoma kabisa. Tena kwa lafidhi nzuri. Ambapo mimi nikisoma anaweza ananikosoa, baba hapo umekosea kitu fulani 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 fulani. Nikajua mtoto ana kitu. Nikamwambia basi tulia kwanza. Baadaye imeenda imeenda imeenda, kana natolea aya, natoa inaenda tafute vipande vya aya. Aya hii hifadhi aya. Wanahifadhi. Aya hii wanahifadhi. Baadaye sasa nikasema subiri niwapige, nasikilizisha vi clip vya mashehe. Labda hawa wanataka kama kompyuta mpaka wanahifadhi sana vitu yani kwa uharaka zaidi. Nikahifadhisha mawaidha ya mashehe wanahifadhi. Story wanaweza kunieleza. Yaani mtu anaweza kumpa story akaelezea vile vile kama alivyosikiliza. Sasa ikabidi mimi nikafanya juhudi sasa. Nikaangalia vitabu vya nani vile vya lugha ya Kiarabu vile. Aljadidi sio nini na nini, nikanunuliwa na visoma soma sometimes. Lakini baadaye yeye akaforce, baba nataka nikatoe mawaidha msikitini. Nikamwambia utaweza? Baba mimi nitaweza. Nikamwambia sasa utaweza kivipi? Hata mkadi mwenyewe hujaweza, hujajua vizuri. Sasa mimi nitaweza mkadi, nitaweza mkadima. Akasoma mkadima, akasoma mkadima mzuri kabisa, akaini vile vile akaenda yani. Basi sawa inshallah, kama unaweza kwenda nenda. Ya asubuhi Jumaa kaoga naweza kumsikitini. Mimi kani kuna business zangu zingine za biashara nini. Sasa nilivyorudi kama kesho yake Jumamosi ndio kuna zao waliniita wana. Hivi yule Ramadhani ndio mwanao? Nikamwambia ndio ni mwanangu mimi. Akaniambia ana mtoto huyo ana vitu vikubwa sana. Hebu mtoto muhifadhi. Mtoto anaongea maneno makubwa hadi wazee yani wanalia machozi. Hebu kwanza mtoto mfanyie talent. Hebu msikilize kwanza. Mchunguze sana. Kuna karibu yule mtoto utapata faida kubwa na almasi. Una almasi kubwa sana. Usifanyie mzaha, mtoto ni hafidhi. Ukijichanganya atahifadhi miziki. Kwa sababu sasa hivi kuna watu wanawahifadhisha watoto miziki afu wanarusha kwenye YouTube. Watoto wakiwa na umri mdogo, miaka 4, 5, 6, 7. Sasa mtoto kama huyu hapa Allah akamjalia kupa neema kutoa mawaidha maneno ya Allah tabaraka wa taala kwa usahihi, yani akosei. Jambo kubwa sana, utapata neema kwa Allah tabaraka wa taala.
Okay, na baada ya kufahamu sasa, baada ya siku hiyo ambayo inategemea inaonekana kwamba alianza peke yake bila yeye mwenyewe kufahamu, ilikuwa ni mwaka gani au alikuwa na umri gani wakati huo?
Alikuwa na umri wa miaka 6.
Miaka 6.
Ila sijajua ni mwezi wangapi, lakini ilikuwa ni mwanzoni miaka 6.
Sasa hivi ana miaka mingapi?
7 sasa hivi.
Sasa hivi ana miaka 7. Ndio naona hata baadhi ya lafudhi kidogo kama bado hajaziweza vizuri, maana yake bila shaka. Maana ukiangalia bado unaweza kuona kwamba umri wake kweli bado ni mdogo mno. Mawaidha ambayo anatoa watu wamekuwa wakijiuliza, amekuwa ana kremu Kutoka labda iwezekana kwa shekhe fulani aliwahi kutoa mada hiyo, yeye akanywa, baada ya pale naye pia akaja akatoa kama anavyotoa, au imekuwaje kama tunavyoona kwa baadhi ya watoto wengine?
Hapana, huyu dogo, huyu mwanangu maana yake, yani ana kipaji automatically, lakini yani anachukua lafidhi za mashehe. Sasa kuna ana mix, kwa sababu akishaji mix sasa anakuwa anacheki mwenyewe. Kwa hiyo anaweza kuchukua labda kwa Othman Maalim, kwa Kishki, kwa Saganya, kuna baadhi ya mashehe anapenda kuwasikiliza sikiliza. Kwa hiyo unajikuta sasa ile lafidhi inagongana sasa, akuta na yeye mwenyewe yake kama yake automatically.
Nakusudia kwa mfano ile mada, kwa mfano labda leo namsikiliza Sheikh Othman ametoa mada fulani, kisha baada ya pale mimi nakuwa naisikiliza na ikremu ile mada na kisha nairejea ile mada vile vile alivyotoa Sheikh Othman. Je, na yeye ndio iko hivyo kwake?
Hapana, ule hapana. Huyo yani aigi shekhe aina yoyote. Sema tu kuna baadhi ya vitu. Unaweza kusema labda aya, labda shekhe tu aya gani? Inaeleza kitu gani? Anataka chukule pale aya na kwenye Qur'ani, afu anahifadhi yeye mwenyewe. Sio kama kariri, anasoma kwenye Qur'ani mwenyewe. Ile aya akasoma shekhe fulani. Unatafuta shekhe mwingine, shekhe gani sasa aya gani? Nenda ile pale, achukue ile aya na iweka pale. Kwa zile pointi za aya ambazo zinaendana endana. Hapo anazitengeneza. Kwa baadaye sasa anatoa hadithi huku na huku na huku, kwa sababu kuna kitabu cha Riyadh Salihin kipo nyumbani. Kwa hiyo anachukua ile anahifadhi mwenyewe, anaeleza kitu fulani. Ndio maana ukuta hata anapotoa maneno anatoa yeye achambui sana kama anavyochambua mashehe. Yeye anatoa haya na hadithi ambayo ni sahihi, anaongea anatiririka.
Na labda ana mwalimu sasa ambaye anamfundisha kuwa dai baada ya kugundua kipaji chake?
Hapana, mwalimu hana. Sema tu mimi napanga maidia. Nampa maidia kwa sababu mimi nilikuwa ni mwanaharakati wa baadhi ya dini mbalimbali kama Hizb Tahariri. Sasa kuna baadhi ya maidia huwa nampaga mpaga tu bana idea fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi na ili uongee kwa hivi. Unaona shehe huyu Othman Mwalimu anavyoongea. Weka mikono hivi. Unaona shehe huyu Kishki anavyoongea, weka hivi. Kwa maana ni idea baadhi ya vitu nampaga tu mwenyewe kwa sababu mwenyewe kichwa chake chepesi na anahifadhi haraka na ananipenda kwa sababu ananisikiliza. Kwa sababu yupo makini sana nikiongea anisikiliza, yupo makini sana kunisikiliza.
Baada ya kwamba kashapita madrasa hapa na pale, lugha alhamdulillah tunaiona kwa kiasi fulani, walillahi alhamdu, lakini hakadha vile vile umetuambia kwamba kapita madrasa kidogo. Kwa sasa hivi je, anajiendeleza vipi kielimu yeye?
Sasa hivi kwa sababu yupo kwenye secular. Lakini kuna mwalimu kwa nimempanga kwa sababu huyu alikuwa anasoma chekechea Darul Arkam, ipo pale Kibaha. Ile Darul Arkam kuna ile ni chuo kabisa, ni chuo ambacho wanafundisha watu wakubwa. Kwanza watu walianza form 1, yaani wapo chuo kabisa ile secular, lakini wapo ni shule ya Kiislamu kabisa, ni boarding kabisa. Sasa pale kuna walimu wakubwa ambao mimi niliwakubali yani, au sio? Nikaa nimeongea nao akasema mtoto bana, ndio ujipange wewe. Ndio fanyaje? Ujipange kwa sababu elimu yake ni kubwa. Na usimpeleke kwa mwalimu ajabu ajabu ajabu, kwa sababu inawezekana mtu anaweza kana elimu kubwa kuliko yule mwalimu. Na hicho kitu nimekigundua kwa sababu hata pale aliposoma madrasa mwanzo, yule mwalimu wa madrasa alikuwa kutoa mawaidha hivi kwenye msikiti hawezi. Kusema kutoa mawaidha hivi hawezi. Huyu kijana anatoa mawaidha ambaye mwanafunzi wa mwalimu fulani anacheka, anaona aibu. Unaona? Kwa hiyo ina maana nigundua, ina maana kumbe huyu mtoto anatakiwa apatikane mwalimu ambaye anajitambua. Kwa hiyo mimi kitu nilichokifanya nikafanyia talent kwa shule kubwa kubwa. Kuna shule moja ilikuwa inaitwa Albani, ipo Buguruni. Nilienda hadi pale kwa Albani. Wengine walifuata mpeka kwa Kishki bana. Nikaenda hadi kule kwa Kishki kuulizia kwamba jamaa patikane ovyo ovyo, wenyewe kwanza ana mabodyguard sio na nini, nikasema sio upuuzi gani. Nikarudi nikaenda mpaka pale Albani. Albani kwa wale Waarabu wale, ni shule kubwa sana. Nikafika hadi pale, nikaongea na kiongozi wa pale ambaye ni Mswahili, kwa sababu wale ni Waarabu wanaongea Kiarabu. Kwa hiyo una wakalimani wao. Nikamwelezea bana shehe bana yupo hivi na hivi na hivi, udogo bana huyu ana uwezo wa kutoa mawaidha na nini, hebu msikilize. Akamsikiliza. Alipomsikiliza akainuka hapa, njoo, akamleta paka kule shehe wa Kiarabu. Akamwambia bana shehe bana, kijana huyu yupo hivi kadha kadha kwa Kiarabu akaongea. Shehe akaanza tabasamu. Sasa basi itakuwaje? Basi asome hapa. Sasa changamoto mimi napokaa ni mbali. Mimi nakaa ni nje ya mji wa Dar es Salaam. Pale ni Buguruni ambapo ni town city center. Kwa hiyo ni mbali sana yani. Kwa hiyo unaona shehe yule pale akasema kuwa kama vipi, kwa nini usitafuti ndugu hapa Buguruni awe anaenda anasoma hapa na kurudi, kwa sababu hapa bado ingetakiwa, kwa sababu sasa hivi serikali inatusumbua sana. Mtoto anatakiwa asome secular, amixi. Yaani kusoma dini peke yake haitakiwi sasa hivi. Lazima asome nini? Secular. Wengine walishauri bana mtoto bana, kama mimi nilikuwa mwanangu, wengine wanavyosema. Huyu kwanza ningempiga mwaka huu.
Kwanza hifadhi Qur'an msahafu mzima. Baadaye ndio nimpeke elimu ya kisekula. Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu uwezo ule pale anapiga sababu ya gawanya, baadhi ya gawanya anapiga ndogo ndogo, sababu ndogo ndogo gawanya mara. Kwa hiyo ina maana huyu hapa unaweza kumsindisha mwanafunzi darasa la tatu kana naye sawa.
Wakati ambapo yeye hajaanza bado skuli.
Skuli kibidi yani hajaanza skuli ilikuwa nampiga piga nyumbani, alikuwa anajua kusoma lakini kabla hajaanza chekechea. Kwa hiyo chekechea pale katoka ni wa kwanza, chekechea ya pili katoka wa kwanza. Na hapa shuleni yeye ndio genius wa darasa pale, ndio kiongozi wa darasa.
Allah muhifadhi inshallah. Kwa hiyo tunavyozungumza maana hivi sasa yupo Buguruni anaendelea na kusoma.
Sasa kule Burundi ilishindikana kutokana na gharama, kwa sababu nilipiga gharama ni kubwa sana. Nilipiga 1000 yenyewe sina, si unajua tena kibongo bongo. Maisha ni magumu sana.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa kujiendeleza kwake kielimu ikawa
Sasa niliongea na Sheikh wa Darul Arqam akasema huyu anatakiwa bana atafute, mimi kwa mimi nataka nifundishe, lakini nitafutie 60,000 kila mwezi, lakini natakiwa sasa kama 600,000 kwa mwaka. Afu yule huyu atakuwa na shule yake maalum kwa sababu akishatoka shule ya msingi baadaye tunamsomesha kwa pekee yeye maalum yeye kama yeye, kwa sababu huyu hapo kichana na watoto utajimix.
kwa mwalimu maalum sasa
Utajimix, afu atakuwa anaendeleza michezo kwa sababu watoto wanampenda sana na kule watoto wanampenda sana darasani. Kwa hiyo atakuwa na watoto akili itapungua. Kwa hiyo atakiwa apate mwalimu maalum. Kwa hiyo jipange. Kwa mimi hapa nipo katika kujipanga.
Kwa bado hajaanza pia.
Bado hajaanza, lakini nipo katika kujipanga kwa sababu mimi natarajia mazuri, kwa sababu nadhania kwa elimu yake inshallah alhamdulillah atasoma, kwa sababu mimi napenda dini.
Ramadhani amehifadhi Qur'ani juzu ngapi?
Yeye bwana huyu hajifunzi Qur'an, huyu anakidangi tumpe aya yote anasoma zake.
Kwa hiyo hajahifadhi.
Hajifadhi yeye kisema yeye sana atakwambia nipo iqra, sijui, lakini aya za juu zote anazisoma.
Shekhe gani hasa anakuwa anamfuatilia sana? Yani ukiachilia mbali wote umesikia kwamba umesema mbalimbali, lakini yupo unaamini mmoja ambaye mwenyewe atakuwa anampenda mno?
Sheikh Muslim Said.
Sheikh Muslim sana.
Lakini sijajua Sheikh anaishi nchi gani, ndogo mmoja hivi. Yaani dawa yake anza akiwa mtoto mdogo sana. Unamwona kuna clip sana ndogo fulani hivi akilemba, anaongea sana yeye. Alafu sasa hivi kisha kwa mtu mzima nadhani.
Katika familia yako labda kuna mtu ambaye aliwahi kuwa na kipaji kama hiki?
Sheikh mimi ninavyoamini mzee wangu alikuwa ni genius. Baba yangu mimi alikuwa ni genius, lakini sasa alikuwa na kipaji. Lakini mimi ninavyoamini hakuna sharifu. Yaani ninavyoamini mimi hakuna mtoto anazaliwa anaongea. Hivyo huo ni uongo, magumashi tu. Rasulullah mwenyewe kaambiwa ikra, asoma. Umeelewa?
Na labda michezo yake akiwa nyumbani mara nyingi anakuwa anacheza michezo ya namna gani?
Ese huyu bana, huyu sasa hivi ana michezo sababu ni mtu ambaye anaelewa. Kipindi cha nyuma alikuwa si anapenda nini, sio nini. Yaani kama alikuwa hapendi michezo na lakini ya kuigaiga tu. Kana wewe kama unapenda muziki ilikuwa anakushangaa na yeye anaweza akatamani hivyo vitu. Mpira nataka kuingia kwenye Yanga, kwenye mambo ya Yanga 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 kwa sababu anichambulia mpira kwamba wewe sasa unapokwenda sio. Hata mambo ya mpira ni makosa. Nasema mpira haufai kabisa. Wewe ni shehe. Lakini na maana wewe sasa hivi nimempiga mimi nimeblock katika vitu kwa sababu ya maneno tu, maana acha hii, penda hivi. Kama umeamua kwenda kama unataka kuwa shehe, anapenda kuwa shehe. Anataka kuwa daia, nataka kuwa daia. Basi acha vyote. Kwa maana yeye vyote anaacha. So yeye mimi mwenyewe anipiga pini. Mimi napenda sana kucheza mpira. Mimi mwenyewe mpira nacheza, lakini sio tule sana mpira kama tu mazoezi. Sometimes naambia baba mpira vipi? Mbona sikuelewi?
Na labda katika baadhi ya watoto wako waliobakia hao wawili, yupo mwingine ambaye unamuhisi kwamba anategemea kuanza kupita nyayo za Ramadhan?
Yaani acha huku kuna dogo janja ambaye ni mwanamke huyo, anaitwa Umu Kulthum, huyo ni genius, lakini sasa na sisi ni nini? Allah alipa mtihani fulani na maradhi. Kwa maana lakini nadhani Allah atamfanyia wepesi. Yule kwa ni hatari sana kwa sababu alikuwa ni kichwa. Lakini baadaye kuna sema nini, alienda nyumbani kule kutembea Kigoma, alivyorudi akadondoka ghafla akapata kama matiki fulani ile. Kwa hiyo alivyoumwa nini, kwa maana kama kaduma fulani, lakini huduma yake huduma kama ile kaji eti mfupi hapana kama. Lakini yule pale Allah imjalie pale dakika hii tunatumia dawa. Aliumwa madonda ya ajabu ajabu tu mwili mzima, akakonda ghafla. Ile alikuwa na akili sana kwa sababu anaongea maneno kama chiriku. Yaani maneno kwanza ananyosha maelezo. Na maana wewe kumtengeneza bana kufanya hivi, fanya hivi, acha hiyo, weka hivi, weka hivi, weka hivi. Aenda sawa, sababu watoto wakiwa watengenezwe wazazi, juhudi ya wazazi, baba na mama. Asidanganyi mtu yeyote. Yaani watoto hapa ni baba na mama. Sio baba peke yake, sio mama peke yake, wote wawili.